Halmashauri ya wilaya ya Kisarawe inaendelea kuwashika mkono wananchi wilayani humo kwa kuwapa mafunzo ya ufugaji kuku yatakayowawezesha kujikwamua kiuchumi. Ameyabainisha hayo afisa mifugo wa uvuvi Kisarawe Emmanuel Kasiani mara baada ya kufungua mafunzo hayo wilayani humo mkoani Pwani, ambapo amesema mafunzo hayo yatawapa fursa katika kujikwamua kiuchumi. Amesema nchi inayo fursa kubwa ya kuajiri watu wengi kupitia sekta ya ufugaji kuku wa kitaalamu ambao hauhitaji mtaji mkubwa, hivyo wataendelea kuwashika mkono pindi changamoto zitakapojitokeza.
Leo tuko hapa kwa ajili ya mafunzo ya wakulima na wafugaji kwa lengo la kufungua mafunzo ya ufugaji wa kuku. Kisarawe imekuwa ni mfano mzuri wa ufugaji kwa mkoa wa Pwani. Tumefanya vizuri sana upande wa mifugo hasa ng'ombe wa maziwa na wanyama. Mpaka sasa hivi tunaongoza kwa mkoa wa Pwani. Lakini upande wa ufugaji wa kuku bado tuko nyuma kidogo. Kwa hiyo tumeona ni bora tena turudi nyuma tukawaangalie watu wanaofuga kuku. Je, wamekwama wapi? Baada ya kuchunguza tukagundua kwamba wamekwama hasa upande wa elimu. Hawana elimu ya kutosha kuhusu ufugaji wa kuku. Kwa hiyo tumewaita na tumewaalika hawa wawe ni chanzo, ni shamba darasa, tuwafundishe ufugaji bora wa kuku, changamoto zake na jinsi ya kutatua changamoto zake, hasa upande wa upatikanaji wa mitaji na masoko. Wakishajifunza wakielewa, tunaamini kwamba watakuwa ni walimu wa watu wengine. Kama tulifanya upande wa ufugaji wa ng'ombe kwamba tulifundisha wachache, sasa wanafundisha wengine, na hapo hapa tunawafundisha hao wachache ili baadaye waje kuwafundisha watu wengine. Tunaamini kupitia ufugaji wa kuku tunaweza tukakwamua uchumi wa maisha na maisha ya watu kwa ujumla. Watu wengi wanalalamika kwamba maisha ni magumu, hali ni ngumu, lakini tunayo fursa ambayo ni kubwa yenye uwezo kuajiri watu wengi kwa kiasi kikubwa na kuwapa faida kubwa ambayo ni ufugaji wa kuku. Kuku hahitaji mtaji mkubwa, unaanza mtaji mdogo sana, lakini baada ya muda mfupi utaona mtaji mkubwa umekua, mtaji umekua, umeulea mtaji, mtaji umekua. Kwa hiyo hawa watu watafundishwa kwa muda wa mwezi mzima ufugaji wa kuku kwa njia ya kitaalamu zaidi. Baada ya hapo watakuwa wameiva, na tunaamini kwamba watakuwa na kazi ya ufugaji, watakuwa sio wafugaji kama wakulima, ila ni wafugaji wataalamu ambao wameelimishwa na wanajua wanachokifanya. Panapotokea changamoto, tutakuwa karibu kuwashika mkono na kuwanyanyua, kwa sababu hawataanguka, watasimama vizuri.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa SAB Saida Bwanaheri amesema wamegundua wilaya ya Kisarawe inakabiliwa na changamoto ya elimu kwa wafugaji, hivyo wamejipanga kutatua changamoto mbalimbali ikiwemo ya elimu ya ufugaji kuku na kuwapatia masoko.
Tumekuwa katika industry ya chakula cha kuku kwa takriban miaka 8. Tukagundua wafugaji hawakui, wafugaji hawasogei, kila siku wako pale pale. Kwa hiyo tukaona kuna tatizo mahali. Kwa hiyo tukaamua tuanzishe kampuni nyingine, kampuni ya chakula inaitwa Jesa Animal Feeds. Kwa hiyo tukaamua kuanzisha kampuni nyingine ambayo itadili na wafugaji tu kutatua changamoto zao. Kwa hiyo tukagundua kwamba wafugaji wana changamoto kuu 4, ambayo ni elimu, mitaji, masoko na usimamizi wa miradi. Kwa hiyo sisi Sabu Investment tuko kwa ajili ya kutatua hizo changamoto, na ndio sababu leo tuko Kisarawe. Na changamoto mama ni elimu. Hizo changamoto nyingine zote unazoziona zinabebwa na sababu ya kutokuwa na elimu ya kutosha.
Nao baadhi ya wananchi wa Kisarawe waliojiunga na mafunzo hayo nao wamesema.
Naitwa Lydia Jacob, ni katibu mkuu Tanzania Women Chamber of Commerce mkoa wa Pwani, wanawake na vijana. Nashukuru sana kwa ajili ya kampuni ya SAB ambayo inaenda sasa kutuletea mafunzo ya ufugaji wa kuku, ufugaji biashara. Kulingana na jinsi ambavyo tunaona kwamba tumekuwa tukiishi na kuku, sio kufuga, yani tunaishi na kuku. Sasa tunaenda kwa wafugaji kwa baada ya kupata mafunzo ambayo yatatuwezesha kufuga kibiashara na inaenda kutuinua kiuchumi na kuweza kupata kipato ambacho kitasaidia upande wa wanawake na vijana vile vile, pia hata wanaume pia wapo, hatujawacha mbali.
Mimi kwa jina naitwa Bozi Selemani Mbwana. Ni ukweli uliodhahiri kabisa kwamba tulikuwa kama sisi tunaishi na kuku na si kufuga. Unapoishi na kuku manake mtu yoyote akija saa yoyote unachinja, lakini kwenye kufuga kwa sababu kuna gharama, hata hao waliojaribu kufuga tulikwama kwa sababu ya masoko. Wapi unauzia? Tegemea tu mpaka mtu aje aulizie, au ana shida labda ndo anachinja labda mtaani au ndo. Lakini hivi sasa ukifuga kuku zako 200 basi kuku 200 wale wote tayari wana soko.